Naam, ulemavu ni suala ambalo katika kaunti ya Kajiado limeathiri wengi walioathirika ambao ni watoto. Mwanahabari wetu Nancy Kering anatupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hilo.
Ficha nyumbani watoto wanaoishi na ulemavu na kuwanyima haki za kupendwa kama watoto wengine na pia kupelekwa shuleni ni jambo ambalo linazidi kukithiri katika jamii. Hata hivyo, wazazi ambao wana watoto wanaoishi na ulemavu na ambao sasa wanahamasishwa kuwajumuisha wanao katika jamii, wanazungumzia changamoto wanazopitia kwani watoto hawa wana mahitaji si haba.
Tunaomba county government ya Kajiado kupitia kwa gavana wetu Ole Lenku watusaidie, tushirikiane pamoja na hizi centers tuweze kufikia hao watoto walemavu, sababu ni wengi na hawana usaidizi.
Ningetaka serikali pia ishughulikie hii cards ili tupate monthly, na pia ishughulikie kama ni shule ya hii watoto ili wapate shule ili mahali wanaweza enda na kushughulikiwa.
Ugonjwa wa kupooza ubongo na tawahudi ukikisiwa kuongezeka mno katika kaunti ya Kajiado, na hivyo kuna haja ya washikadau wote kushirikiana ili kubaini chanzo cha ongezeko hilo.
Kwa miaka 2 yenye nimekuwa Kajiado, watoto ambao tumewaandikisha zaidi ya asilimia 60 ni watoto ambao wako na autism na cerebral palsy. Na ndio maana tunaitisha research, watu wafanye utafiti haswa kujua ni kitu gani kinasababisha watoto wengi katika kaunti ya Kajiado kuwa na hii hali ya autism na cerebral palsy.
Viongozi wa kaunti ya Kajiado wanasema kuwa wazazi wengi wanahitaji kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kuwasaidia watoto wanaoishi na ulemavu.
Siku ya leo tumekuja kuwahamasisha wazazi wasiwaweke watoto manyumbani ilhali serikali iko na nafasi yao ambayo inaweza kuwasaidia kielimu, mtoto asikose elimu eti kwa sababu ni mtoto mlemavu.
Vilevile kuna shule ambazo zinawapa masomo watoto waliopooza ubongo na pia wale walio na tawahudi.
Mzazi akipata mtoto kama huyo anapata mshtuko na ajui ni nini atafanya. Wengi wa wazazi wanaficha watoto. So siku ya leo tumejitokeza pamoja na watoto wetu tutembee na kuonyesha watu wa Kajiado kuwa hii condition ni ya kawaida na inaweza madaktari wako ili waweze kumanage hii condition.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.